Wagwan, wagwan, wagwan wadau, episode 23 on the way, teke teke ina slap pa kama nini nini ina slap niyo kipigo ina slap, so jo ina slap mbaya sana. We bado unapea life yako God ama unapea life yako wasichana? Like unapea life yako nani? Unapea wasichana ama bado unapea unafaa upee life yako Mungu? Kuna maboys huku nje wanapiga heartbreak mbaya sana. Anahurumia mnaenda kuanguka pabaya sana. Hey. Hii mambo ya kupea msichana moyo yako hii, mambo ya kupea sijui roho yako, roho yako unapea msichana. Buda, ndugu, pea roho yako Mungu msee. Jaja ra, jaja ndo anadai tu roho yako msee. Sasa uko tu hapo, I'm giving my girl everything. Oh, I'm giving, oh, I trust her. You trust who? Trust God and your mom bana. Hakuna msee mwingine unaweza trust kama si wao. Sasa wewe tu ni piga tu unapiga tu, oh, lakini ni poa. Oh, si wasee inafaa wapendene. Wasee inafaa wapandane. Wapandane, wapendene. Hivyo zote zote. Oh, so wagwan, this story niko na story ambayo inafaa niwachapie before I start. Nataka niwaambie story ambayo nadai kuambia sasa hii ni teke. Naomba mtege tu masikio, uchukue kiti, ujitayarishe. Kuna story, niko na story mingi hata sijui nitawapigia tu gani ache gani. Ila lakini acha niwatolee leo sasa hii. So there's a certain situation ambayo ili happen huku 2017. Sijui nitaje location. There was something that happened in Nakuru 2017. It was a good incident, but ilikuwa kitu mzuri, but haikuwa kitu mzuri pia kabisa. But ni hizi tu hizi wasichana msee, mtu anakupigia tu call random, oh, tukameet, oh, sijui tukafanya nini, like kuna wasee msee wako cult msee, kuna wasee wako Illuminati, kuna wasee wako Freemason bro. We, ama dem msee, dem tu ni ile sasa story sasa ilienda hivi sasa. There was a certain girl alikuwa anaitwa Aisha. So Aisha alikuwa anaishi Mombasa. Then there was a boy, I don't, the boy was, yani jina haikutajwa because of some sijui nini, because hatukujua jina, because hatukujua kama ni Mkenya, but rumors walikuwa wanasema he was a Nigeria girl. A Nigeria girl msee, ai fuck, a Nigeria man. So sometime mdemi yuko huku Mombasa msee, yeye anapata tu namba Roman tu ile kuna pigwa tu simu wrong number nini msee, like wacha kupick wrong number msee, akikupigia unaanza kumsikiza sijui nini, like someday brainwash your mind msee. Unajua wasichana ku brainwash your mind yao unajua inakuanga tuki huwa ni haraka, si kama usipigie mwanaume ukaanza kuambia oh sijui nini, li atakwambia cheki bro niko busy, kata tenje. So dem akapigiwa, dem Aisha akapigwa simu, oh hello, mambo poa, uko vipi? So the guy was speaking English, like alikuwa tu ile English ile ya English tu, English safi, like unajua kama ni msee Black America sana, piga ile accent ya Black, hiyo Black America sasa. Oh, sasa mwanamke akapigiwa, hey mambo sasa poa, hi, how are you? I'm fine. Yeah girl, mdemi anajipa tu, anajipa tu, anajipa tu, anaambia oh I tried to call you but there was a missed call, so nimekupigia. Who are you nini, like how, like sasa sasa udem na boy wakaanza kuvibe, like wanaongea kwa simu inaelekea more than 2 hours. So the call history ambayo tulichukua wakaangalia, there was a call history ambayo waliongea 1 hour ikaisha tena, akampigia tena. Kesi sasa dem nasikia akapotea tu kwa once. Sasa dem akatumianga fare na boy. Akatumianga fare na uchali sasa wakutana huko Nakuru kwa Airbnb fulani huko. Dem tu akadanganya wazazi wake, sijui oh, sijui amepata kazi, sijui wapi. Dem akasepa kwao msee, rahisi tu hivyo. Dem kusepa kwao, wazazi wake wakajua tu maybe dem amepata kazi ya maybe amepata ile ameomoka. So unajua tu wazazi huku, wazazi wa Waswahili unajua wana behave tu, oh mwanangu kashapata kazi. Sasa umeona? Sasa dem yake akajipa akaenda paka Nakuru kumeet huyu jamaa. So wakaenda kumeet kwa Airbnb msee. Like huyu dem yeye hakufikiria msee, mtu amjui, watu hawajai kutana. Like huyu dem amemtu, lakini walimtumia picha nini kila kitu, wakatumia na picha like waonane nini, like kwa ile trust bond. Sasa dem alifuliwa, wakaweka ile trust bond. Sasa dem akajipa akatoka hapa paka Nakuru msee, juu ameweka ile trust bond. Ameona msee ako na doo, akamtumia fare. Msee akamtumia 10K. 10K fare kutoka hapo Mombasa paka Nakuru msee, wewe imagine. Hapo Mombasa paka Nakuru ni pesa ngapi? I think it's 1800. Sasa imagine hiyo doo msee. Sasa dem ako na we.
Ni kama nimeomoka. Life imeanza kujipa, unacheki. Sasa akabidi wamechukuana msee. Wamechukuana msee, dem akaenda paka NB msee hapo Nakuru msee. Kwa town, haikuwa town city, haikuwa town center, but it was inside town, ilikuwa ndani town, but haikuwa ndani ile open nini za dem akapata boy, wakapatana, akaenda date msee. Dem akapeleka boy akapeleka dem date, wakam kwa nyumba kwa Airbnb, wakatulia. Sasa kutulia like dem like yani CCTV, like there was a CCTV ambayo kwa ina monitor dem kwa na boy kwa wanaingia wakitoka wakitulia. So unajua ndani ya CCTV kwa room hapo na CCTV kwa Airbnb inakuwa hapo kwa mlango, then hizo highway nini vitu kama hizo, lakini ndani huwa kuwaji. Sasa huyu msee alikuwa amekuja amekata Airbnb, amekata room for like 2 days, 3 days, 3 days. So jamaa akaanza kutulia. Dem mtu anafeel kama yeye ameomoka msee. Sasa huyu jamaa anampiga tu mauongo msee. Oh, you know I'm from Alabama. You know, like ile kizungu msee, ile kizungu ya Black America msee. Like go saying I can make money, I gonna treat you well, no? So guy, you know, vitu kama hizo. Sasa dem yeye hakujua. So siku ya kwanza msee akaspend poa. Dem anapeleka out anunua kitu anataka. What do you want? Say, unanunuliwa. Siku ya pili hivyo na hivyo. Sasa kumbe msee huyu jamaa ilikuwa anamsoma, anamchapia marada. Anaona dem fulani, huyu dem atamfanyia. Sasa dem anaona akufit. Dem anaanza kupiga nyumbani simu. Oh, nimepata msee ananipenda huko ananitreat poa. Sasa anamtreat poa, asema oh, maisha iko poa na I want like nataka kuja naye ni introduce nyumbani. Oh, sasa wazazi wake wako fine. Oh, niko place fulani Nakuru huku na huku nimekuja nini then tutarudi. So akapeana location kwa wazazi wake. That was very important thing kwa msichana alifanya. Sasa boy, siku ya tatu ikafika msee. Siku ya tatu kufika, boy akaanza kuchapa rada sasa, kuchapa rada, kuchapa rada. Dem akalala. Sasa jamaa huyu msee kumbe he was a cult msee. Na wale msee wanatuanga vitu za msee mazee kwa mwili kila kitu mazee. Wanatoa kama kidney, wanatoa kama roho msee. Like sijui wanaenda kuuza ama sijui wanaenda fanya nini, like something like that. Hatukujua kwa inamaanisha nini. Something like that. Sasa dem akadoze msee. Kama kia chakula, kama kia dawa ya kulala kwa chakula. Dem akadoze akajisahau. Jamaa akajichukua msee, akachukua silaha zake zile ndogo ndogo zile visu msee unapeleka kama hey, msee kwani surgeon ni rada. Jamaa akatoa visu zake msee. Jamaa akaanza chinja udema, akamchinja, akamchinja, akamchinja. Jamaa akamaliza. Akatoa kidney vizuri. Akatoa parts za muhimu kwa mwili msee. Hey, that was a very sad story msee. Sasa unajua msee alimtoa kidney msee. Na unajua ukitoa kidney moja msee kuna vile una survive, unacheki. Lakini sasa ni kuregesha alidamage msee. Like alidamage sasa kidney ndani ikaanza kubleed msee. Aliacha vein moja hapo na ikaanza kubleed. Sasa dem jamaa kaamka asubuhi. Jamaa kwa sasa dem kuamka asubuhi anapata msee hayuko msee, msee alijipa. Msee alitoka alienda msee. Amepack kila kitu msee ameenda. Sasa dem kuamka asubuhi, yeye anaona ako sawa msee jiva alikuwa kwa safisha kila kitu. Yaani msee udem akiamka msee, yani like hata fikiria what happened, sijui kitu kama hiyo. Rada iko imesafishwa. Sasa jamaa msee akamchukua ni msee, unajua ni msee ni kama kwenda kuuza, hatujua he was a cult na alikuwa anafanya nini, like alikuwa amesafisha kila kitu. Na msee alikuwa ameivia hii job. Sasa dem akashangaa, rada, akaanza kupigia huyu jamaa, namba zake haziingii, kila kitu haingii. Jamaa, sasa dem anaanza kujiuza rada. Sasa shi anaanza kujiuza rada, kwani kunaendaje? Sasa dem ilikuwa ile kwenda kuangalia room yako amekata, bro, ilikuwa ina expire saa 9 usiku. Sasa mzee, ikiexpire saa 9 usiku, nitatokaje saa 9 usiku? Sasa dem kumbe alikuwa amebakishwa do. Hiyo 10K alikuwa ametumia ndio alikuwa amekuja naye akabaki nao. Dem ikabidi amekata tikiti akarudi home. Sasa kurudi home dem, sasa akaanza kutulia, wazazi wake wanamuuliza rada kuliendaje? Dem akaanza tu kudanganya sijui nini. Yes, sasa unajua kwa macha mshipa moja kwa inatoka damu. Sasa dem hakukata siku mbili, siku tatu. Dem siku mbili msee akaanza, dem akaanza kugonjeka tu, akitembea anaanguka. Sasa unashangaa. Rada huyu dem hakuanga hivi, huyu dem hakuwa anakuja anguki, sasa anaanguka. Like It was a very bad situation. Sasa dem anaanza kuanguka na shangarada. Dem within 2 days msee, dem akagenya. Dem akagenya msee. Sasa akagenya mazee. Sasa ndo story ikapatikana like huyu msee ilikuwa huwa anafanyanga hivyo, si ati nini. Huwa anatafuta msichana, anameet naye, anamfanyia hivyo na msee anatoka. Na msee anapiga step. So mdem hivyo ndo aligenya na hivyo ndo wazazi wake wali regret sana. Kupinia location huko Nakuru, wazazi wake wanafanya investigation wapi msee alisafisha rada, no witness ambayo ilipatikana msee. Like msee was a very very good surgeon, was a very good, yani he was a snitcher, spy vibaya sana. So msee, acheni kutrust watu ambao wako mbali. This go to kwa wasichana. Acheni kutrust wasichana kupigia simu sijui tukameet wapi, because this is a real story what happened in 2017 huko Nakuru. Huko Nakuru kunaitwangaje? Baba Ndogo sijui wapi, like those hiyo place. So guys, madam, please hear this message because it's very important and it was a real story happening msee. So guys, that is the real story that I want kuwapigia. So guys, continue subscribing, share and like for more mazee. Appreciate for you mazee. Pull up mazee. Believe.